Tunachukua miliki
and also taking new territory
na kumiliki maeneo mapya kutokana na neno la Mungu.
by the word of God. And so I want us to continue from where we stopped last Sunday.
Hivyo basi nataka tuendelee mahali tuliachia Jumapili iliyopita.
Last Sunday we learned about the dominion mandate
Siku ya Jumapili iliyopita tulijifunza haki ya kumiliki
and why we dominate
na ni kwa nini tumiliki
and by whose power we dominate.
na kwa nguvu za nani tunamiliki.
And so we are good on that front.
Hivyo basi tuko sawa hapo.
And today I want to talk about,
Leo hii nataka kuzungumzia
by the Spirit of God, taking dominion over our thoughts.
kupitia kwa Roho wa Bwana kuchukua umiliki juu ya maeneo yetu,
Fikira zetu.
juu ya fikra zetu, kuchukua miliki juu ya fikra zetu.
Taking dominion over our thoughts. Brethren, I want us to know
Wapendwa, nataka tujue
that nothing in your life changes
hakuna kitakachoweza kubadilika katika maisha yako
until you change your thinking.
mpaka ubadilishe kufikiria kwako.
Everything starts with your thinking,
Kila kitu kinaanza na fikra
and everything stops with your thinking.
na kila kitu kinakamilika na fikra.
And I want us by the word of God that we who are born again,
Sisi ambao tumeokoka
we were saved in our spirits.
tuliokolewa kwa Roho.
Our spirits are born again.
Roho zetu zimeokoka,
We have a new man inside us.
tuko na jamaa mpya ndani yetu,
But our minds need transformation.
lakini akili yetu inahitaji kubadilishwa,
And it is through our minds
na ni kupitia kwa akili zetu ambayo tunamiliki nayo, ni kupitia kwa akili yetu ambayo tunapata ushindi.
that we have dominion. It is through our minds that we have victory. And so today I want to speak to us taking dominion
Leo hii nataka tuzungumze kuchukua umiliki ya akili ama fikra zetu.
over our thoughts. Can we start in the book of Romans chapter 12 verse 2?
Kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2. Aliye na Biblia Kiswahili tafadhali.
In the NLT. 1, 2, 3, can we read together? All of us, saints of God, let's read together. And do not be conformed.
But be transformed by the renewal of your mind, that you may prove what it is that good, that acceptable and perfect will of God.
Are we reading the word?
Yes.
Are we sure we are reading?
Je, tunasoma?
Are we sure?
Tuko na uhakika tunasoma?
Hallelujah. 1, 2, 3, can we go?
And do not be conformed to this world,
But be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Can you read in NLT, please? 1, 2, 3. Don't copy customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Hallelujah. The Bible is telling us that we don't copy the customs and the ways of this world,
Biblia inatuambia tusiige mitindo na mambo ya ulimwengu huu,
but we be transformed in our minds
bali tubadilishwe katika akili
so that we may be a new person
ili tuwe mtu mpya,
and so that we can know the will of God for our life.
ili tukaweze kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu.
Brethren, listen to me.
Wapendwa, nisikize,
Unless your thinking is changed,
hadi kufikiria kwako kubadilike,
you will remain the same old man.
utazidi kubaki jinsi ulivyo.
It is until your thoughts are renewed.
Ni mpaka fikra yako ibadilishwe,
It is until you stop thinking like the world.
ni mpaka ukome kufikiria kama ulimwengu,
It is until you stop thinking traditionally.
ni mpaka ukome kufikiria kiutamaduni,
It is until you stop thinking like your father.
ni mpaka ukome kufikiria kama baba yako,
It is until you stop thinking like where you came from.
mpaka ukome kufikiria jinsi ulivyo mahali ulitoka,
It is until you stop thinking like the
Yametufundisha kufikiria kwa njia fulani,
And what that does to us
na kicho kile ambacho kinatufanyia
is what we call limitation.
ni kile ambacho tunaita upungufu.
You become limited
Wewe unapungukiwa
because of the way you are thinking,
kwa sababu ya jinsi unavyofikiria,
because of the way where you came from,
kwa sababu ya mahali ulipotoka,
even where you went to school
hata kule ulikosomea
affects how you think.
inaathiri jinsi unavyofikiria.
And brethren, listen to me.
Wapendwa, nisikize,
In this year of taking dominion and occupying new territory,
mwaka huu wa kumiliki na kuchukua maeneo mapya,
you cannot think like other men.
huwezi fikiria kama watu wengine.
You must think differently.
Lazima ufikirie tofauti.
You must think differently than your parents.
Lazima ufikirie tofauti na wazazi wako.
And because if you don't,
Na kama hautafikiria tofauti,
then nothing changes in your life.
hivyo basi hakuna kitakachobadilika katika maisha yako.
The Bible says in the book of Proverbs 23 verse 7.
Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu, Methali 3:7, 23:7,
Proverbs 23:7. That as a man thinketh,
jinsi anavyofikiria mwanadamu hivyo ndivyo alivyo.
so is he. Can you say, as a man thinketh,
As a man thinketh, so is he.
so is he? Hallelujah. You cannot separate your thinking
Hauwezi ukatofautisha kufikiria kwako na mahali unapoenda.
and where you are going. Brethren, can you say amen?
Wapendwa, tuseme amina.
Kanisa ya hii pande sema hallelujah.
Haleluya.
Amen. Your life follows your thinking.
Maisha yako inafuata fikra yako.
If you limit your thinking,
Ukipunguza kufikiria kwako,
you also limit where you are going.
unapunguza unakoenda.
And this has always surprised us as human beings,
Na hii hushangaza kila mwanadamu,
because we serve a limitless God.
maana tunatumikia Mungu asiye na upungufu.
We serve a mighty God.
Tunatumikia Mungu mkuu,
And this mighty God, He is not outside there.
na huyu Mungu mkuu yeye hayuko kule nje, yu ndani yako.
He is in you. I say He is in you.
Nasema yuko ndani yako.
The mighty power of God is in you.
Nguvu kuu ya Mungu iko ndani yako.
And that is why the Bible tells us in Ephesians 3:20,
Ndio maana Biblia inatuambia katika Efeso 3:20,
now to him who is able
kwake yule ambaye ana uwezo kufanya makuu zaidi zaidi ya yote
to do exceedingly abundantly above all what happened, however you think.
jinsi unavyofikiria.
Hallelujah.
Haleluya.
He is able to do
Ako na uwezo wa kufanya juu ya fikra yako.
above your thinking. So my question is one.
Swali langu ni moja.
If this mighty God is in you,
Je, huyu Mungu mkuu akiwa ndani yako?
if this mighty God lives in you, what is stopping you from being mighty?
Huyu Mungu mkuu akiishi ndani yako, nini inakuzuia kuwa mkuu?
What is stopping you from being mighty?
Nini inakuzuia kuwa mkuu?
Hallelujah.
Haleluya.
It is our thinking.
Ni fikra zetu.
Your thoughts don't match the mighty God's thoughts that he thinks about you.
Fikra zako hazilingani na fikra kuu za Mungu ambao unamwazia,
Anakuwazia.
anayekuwazia.
Hallelujah. Your thoughts,
Mawazo ama fikra zako
hallelujah, do not match
haziambatani
with the thoughts of the mighty God.
na fikra wa Mungu mkuu.
Listen to me, brethren.
Msikize mpendwa,
The Bible clearly says that God has good thoughts over your life.
Biblia inasema kwa wazi ya kwamba Mungu ako na fikra mazuri juu ya maisha yako,
That God
Pili 10.
From verse 3, please, up to 6.
10 kuanzia 3 Korintho.
Na tafadhali ambia neighbor yako atumie school fees. Asome. Hallelujah. Yes, asome katika jina la Yesu. Beri ambia neighbor yako tumia school fees. Ni mimi nasema. Hallelujah. So 1, 2, 3, can we read?
For though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh.
Although, For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds. Casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Verse 6. And being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. Can you go back to verse 3? The Bible is saying we do not, though we walk in the flesh, we do not walk against the flesh. So what do we war against?
Tunaotembea kinyume na nini?
Go to verse 4.
Mstari wa 4.
1, 2, 3, can we go? We use God's mighty weapons, not worldly weapons, to knock down the strongholds of human reasoning.
And destroy false arguments. Amen.
Can I ask us a question?
Niulize swali.
Have you been reasoning?
Umekuwa ukiwaza aje?
Because listen to me, brethren.
Nisikize.
The strongholds in us
Ngome iliyo ndani yetu
are stronger than the strongholds outside there.
ni kuu kushinda yale yako nje.
And when we are going to be able to break the strongholds inside here,
Na kama tutakuwa na uwezo ya kuvunja ngome iliyo ndani yetu,
then we will be able to overcome the things out.
tutakuwa na uwezo wa kushinda yale yaliyo nje.
Our problem is one, listen to me, brethren,
Shida yetu ni moja, nisikize.
that we have been taught
Tumefunzwa
that the strongholds are outside there.
ya kwamba ngome yako nje.
And so every time you are praying, I come against man.
Na kila wakati unapoomba, nakuja kinyume na wanadamu, nakuja kinyume na shetani.
I come against the devil. At times it is not the devil.
Wakati mwingine sio shetani,
It is the way you are thinking.
ni jinsi unavyofikiria.
Can I actually tell you something?
Wacha nikwambie kwa ukweli,
The devil that we fight,
shetani tunayempinga
it is a defeated foe.
ni yule aliyeshindwa.
He was defeated at Calvary.
Alishindwa kule Kalvari.
My Bible tells me in Colossians chapter 2
Biblia yangu inaniambia katika Wakolosai wa pili, Yesu Kristo
that Jesus Christ, he triumphed over him.
alitembea na kupaa juu yake
And he made a public procession with the spiritual powers and rulers of darkness.
na akaiweka waziwazi mbele ya watu wakiona.
Can I help you, my neighbor?
Wacha nikwambie jirani yangu,
It is not the devil disturbing you.
sio shetani anayekusumbua, ni kuwaza kwako.
It is your thinking. Hallelujah. And one of the ways that we open the way for the devil
Njia moja ya kufungua naye njia kwa shetani
to come and build strongholds, to come and build strongholds of limitation,
kuwa ngome, kujenga ngome, kujenga ngome ya upungufu,
to build strongholds of impossibility,
kujenga ngome ya kutoweza,
to build strongholds in our minds,
kuweka ngome katika akili zetu
is by the way you think.
ni jinsi unavyofikiria.
In the book of Genesis chapter 3,
Katika kitabu cha Mwanzo 3,
the serpent
joka
comes to Eve.
anakuja kwa Hawa.
The serpent does not attack the body of Eve.
Joka hakuguza mwili wa Hawa.
The serpent touched the mind of Eve.
Nyoka aliguza akili ya Hawa.
Maana shetani anajua
that the minute he builds stronghold in your mind,
atakapojenga ngome kwa akili yako,
then there is nowhere you are going.
hakuna mahali utaenda.
The devil comes to Eve and asks Eve, "Did God really say?"
Anakuja kwa Hawa na muuliza Hawa, je, kwa hakika Mungu alisema?
That was the thought that made man fall.
Hilo ndilo lilikuwa wazo lililofanya mwanadamu kuanguka.
And it is the same thought
Na ni wazo hilo hilo
that is putting our lives in strongholds.
ambayo inaweka maisha yetu kwa ngome.
It is the same thought
Ni wazo hilo hilo
that is making impossibilities in our life.
ambayo inaweka hali ya kutoweza katika maisha yetu.
It is the same thought
Ni hali na wazo hilo hilo
that is bringing limitations into our life.
ambayo inaleta upungufu katika maisha yetu.
Did God really say?
Je, kwa hakika Mungu alisema?
Did God say you are going to be healed?
Je, Mungu alisema utapona?
Did God say you are going to be great?
Je, Mungu alisema utakuwa mkuu?
Did God say you are going to make it in life?
Je, Mungu alisema utafaulu katika maisha?
Did God say?
Je, Mungu alisema?
That is the same thought
Hilo ndilo wazo
that is still attacking our lives.
ambalo bado linashambulia maisha yetu hata saa hii.
And brethren, listen to me.
Wapendwa, nisikize.
Until we take dominion over our thought process,
Hadi tutakapomiliki fikra zetu,
until we take dominion over our thought patterns,
hadi tutakapomiliki akili yetu na mienendo ya akili yetu,
hallelujah, it will be very impossible for us to walk in dominion.
haitakuwa rahisi kwetu kutembea katika umiliki.
Because listen to me, you have got to believe without a shadow of doubt
Kwa sababu nisikize, ni sharti uamini bila wasiwasi yoyote ama shaka yoyote
that you are seated with Christ in the heavenly place.
ya kwamba umeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa kiroho.
That you are in a place of dominion.
Uko mahali wa kumiliki,
That you are in a place of authority.
uko mahali ya mamlaka.
That you are no longer a victim.
Wewe sio yule anayelia,
You are no longer a victim.
wewe sio wa kuumizwa,
You are no longer a victim.
wewe sio wa kuumizwa, wa kuwezwa.
Wewe sio wa kuwezwa. Hallelujah. Hallelujah. That you are no longer a victim, but you are a victor.
Wewe sio wa kuwezwa, na wewe ni mshindi.
Until you believe without a shadow of doubt that what God has said about you,
Mpaka uamini bila shaka yoyote ya kwamba kile Mungu amenena juu yako
that He is faithful to accomplish it in your life.
ni mwaminifu kuitimiza katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, remove doubt.
Ambie jirani yako, toa shaka.
One of the strongholds we need to remove in our lives
Mojawapo ya ngome inayostahili kutoa katika maisha yetu ni shaka,
is doubt. Because a double-minded man
kwa sababu akili yenye na fikra mbili haitapata chochote kutoka kwa Mungu.
will receive nothing from us.
Baadhi yetu,
It is not the devil.
sio shetani, ni wewe.
It is you. You are the hindrance of your life.
Wewe ndio kizuizi cha maisha yako.
You are the hindrance of your fruitfulness.
Wewe ndio kizuizi kwa kuzaa kwako.
You are the hindrance of your multiplication.
Wewe ndio kizuizi kwa kuongezeka kwako.
You are the hindrance of taking dominion and new territory.
Wewe ndio kizuizi kwa kumiliki na kumiliki maeneo mapya.
And until we deal with our thoughts,
Hadi tutakaposhughulikia fikra zetu,
it will be very hard.
itakuwa ngumu.
The Bible is telling us what?
Biblia inatuambia wazi
That do not think and do not use human reasoning.
Usifikirie kama mwanadamu.
Don't use human reasoning.
Usitumie akili ya mwanadamu.
Stop using your thinking.
Wacha ama koma kufikiria kwako.
Think. Use the thinking of God.
Tumia fikra ya Mungu.
Hallelujah. At times we need to suspend our thinking.
Wakati mwingine unastahili kusahau kufikiria kwetu.
Hallelujah. Proverbs chapter 3. Can we go there? 5 to 6.
Methali 3.
Aha, there. Ndio ile. Because shida imekuja kwa hii understanding. Shida inakuja kwa hii akili yetu. Hapa ndio shida iko. Shida iko mahali pengine. 1, 2, 3, can we go? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. At times suspend your head.
Wakati mwingine weka kando kichwa chako.
Hallelujah. At times suspend your thinking.
Wakati mwingine weka kando akili yako.
Because it is your thinking that is suppressing you.
Ni fikra zako ndio zinakufinyilia.
The Bible is even telling us, lean not on your own understanding.
Biblia hata inatuambia usitegemee akili zako mwenyewe.
Hallelujah. And that is why, brethren, this year is the year of the word.
Ndio maana wapendwa, mwaka huu ni mwaka wa neno,
So that you wash your mind, you keep washing your mind, you keep washing your thoughts by the word of God.
ili ukazidi kuosha akili yako, kuosha fikra yako kupitia kwa neno la Mungu.
Can you say amen?
Amen.
Nasema, can you say amen? Can you give a clap to the Lord?
Amen. Pigie Bwana makofi mazuri.
2 Corinthians 10, let's go back there, 3 to 6.
Wakorintho wa pili 10:3-6.
Let's go back there, please, in that NLT version. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. 4. We use. Come on, we are doing the word.
Tunafanya neno,
Hallelujah. Hallelujah. We use.
tunatumia, sio yako, ya Mungu.
Not yours. God's. Hallelujah. We are doing what? We use God's mighty weapons.
Tunatumia silaha kuu ya Mungu,
And one of the weapons of God
na silaha moja ya Mungu ni neno,
is the word. It is called a double-edged sword.
ni upanga ukatao kuwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, use the word of God.
Tumia mwambie jirani yako, tumia neno la Mungu.
Come on, tell your neighbor, use the word of God.
Tumia neno la Mungu.
Mwambie, suspend human reasoning.
Weka fikra ya mwanadamu kando.
Use the word of God to think.
Tumia neno la Mungu kufikiria.
Hallelujah. To do what? To knock down the strongholds of human reasoning.
Kupiga chini ngome zote na fikra za mwanadamu.
Hallelujah. That thought that is telling you you cannot get a job, come on, knock it down by the word of God.
Ile fikra ambayo inakuambia huwezi pata kazi, ipige chini kupitia kwa neno la Mungu.
Hallelujah. No matter how many years you have done, God is able, and God is a God who opens doors.
Haijalishi ni miaka ngapi umetafuta kazi, Mungu ni mweza na Mungu bado hufungua milango.
And you who have opened up a business,
Na wewe ambao umefungua biashara,
I said here last Sunday, stop toiling.
nilisema hapa Jumapili iliyopita, wacha kung'ang'ana,
I said stop toiling.
koma kung'ang'ana, fanya kazi.
Work. Hallelujah.
Haleluya.
Because when you turn your business to work,
Ukigeuza biashara yako kuwa kazi,
God blesses the work of your hands.
Atabariki kazi ya mikono yako.
But if it is still a hustle, and if it is still a toil, utaendelea tu na human reasoning.
Na kama bado ni kung'ang'ana, kama bado ni kupambana, bado utaendelea na fikra ya mwanadamu.
Can you say amen?
Amen.
Nasema, can you say amen?
Amen.
That thought that is telling you there is no money,
Fikra hilo ambalo la kuambia hapana pesa,
please knock it down by the word of God.
iangushe kupitia kwa neno la Mungu.
Can you say amen? Can we go to verse 5?
Amen. Tuende kwa mstari wa 5.
Aha. 1, 2, 3, can we go? We destroy every proud obstacle that keeps people from knowing God. We capture their rebellious thought and teach them to obey Christ. Can you tell yourself, I declare by the word of God,
I declare by the word of God, I capture
I capture every rebellious thought and I bring it down by the word of God.
every rebellious thought and I bring it down by the word of God.
I declare my thinking is by the word of God.
I declare my thinking is by the word of God.
I take every rebellious thought that is not of the word, that is not from God, and I declare, I fill my mind with the word of God, with the thoughts of God, in Jesus' name.
I take every rebellious thought that is not of the word, that is not from God, and I declare, I fill my mind with the word of God, with the thoughts of God, in Jesus' name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Those runaway thoughts
Hizo fikra za kukimbia
that at times come into our minds,
ambayo yamesimama na katika akili yetu
they are rebellious thoughts.
ni ya kuasi,
I say they are rebellious thoughts.
ni fikra za kuasi,
They don't align to the word of God. They don't align to our Father.
hazitastahili, hazitoki kwa Baba.
You need to capture them.
Ni sharti tuyakamate, ni sharti tuyakatae
You need to refuse them. And you replace them with the thought of God.
na kuibadilisha na fikra ya Mungu na neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
You replace them with the word of God. In the name of Jesus Christ. Can you say hallelujah?
Haleluya,
Hallelujah. Nasema hallelujah.
haleluya, haleluya.
Nasema hallelujah. Number one thing to do,
Cha kwanza la kufanya,
identify the source of your thoughts.
gundua chemichemi ya fikra zako.
Identify the source of those thoughts.
Gundua mahali fikra hizo zinatokea.
Why?
Kwa nini?
God's voice brings peace, brings clarity, and brings conviction.
Sauti ya Mungu huleta amani, huleta uwazi na huleta kushawishika.
The devil's thoughts or the devil's voice,
Fikra ama sauti ya shetani inaleta uoga, inaleta kuchanganyikiwa, inaleta kupungukiwa na inaleta kifungo.
it brings fear, it brings confusion, it brings limitation, and it brings bondage. Hallelujah.
Haleluya.
As you think
Unapofikiria,
and as you go on through the day,
unapoendelea na shughuli zako za kila siku,
there are many things that come to your thoughts.
kuna vitu vingi vinakuja kwa akili yako.
So the first thing to do, identify the source of those thoughts.
La kwanza la kufanya, gundua chanzo cha fikra hizo.
If the thoughts are bringing fear,
Kama zinaleta uoga,
if the thoughts are bringing confusion, if the thoughts are bringing impossibility,
kama fikra zinaleta kuchanganyikiwa, kama fikra zinaleta kushindwa, ujue sio za Mungu.
then no, they are not from God. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Amen. Because the voice of God,
Kwa sababu sauti ya Mungu,
the plan of God over your life,
mpango ya Mungu juu ya maisha yako,
the thoughts of God over your life,
mawazo ya Mungu juu ya maisha yako ni ya mema, ya kuendelea, ya kupa tumaini, ya kupa siku ya usoni.
they are for good, they are for prosperity, they are to give you a hope and to give you a future. Can you say amen?
Sema amen.
So anytime bad things that come to your mind,
Kila wakati mambo yanapokuja kwa fikra yako, Ni lazima uhakikishe
that you don't agree with that thought.
uelewani na fikra kama hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Is somebody getting to learn something?
Je, mtu anajifunza kitu?
Can you give a clap to the Lord?
Pigia Bwana makofi mazuri.
Number two, after identifying,
Ya pili, baada ya kugundua,
capture the thought.
teka fikra.
Capture the thought.
Nasema teka nyara fikra
And ask yourself, does it match the voice of God?
na ujiulize, je, inawezana ama inafuatiliana na sauti ya Mungu?
Does it match the word of God?
Je, inatosheka na upendo wa Mungu?
And if it does not,
Na kama haifanani, ikatae.
reject it. Hallelujah. After identifying,
Baada ya kugundua,
then number two is capture.
ya pili iteke na ishike.
Hallelujah. Don't agree of any thought that is not of God
Usikubaliane na fikra yoyote ambayo sio ya Mungu ikae katika maisha yako.
to stay in your life. Hallelujah.
Haleluya.
Capture it.
Iteke ama ishike
Hallelujah. And reject it in the name of Jesus.
na ikatae katika jina la Yesu.
Colossians chapter 2, chapter 3, verse 2.
Wakolosai 3:2.
Colossians chapter 3, verse 2.
Wakolosai 3:2.
1, 2, 3, can we? So if that thought that you have thought,
Hivyo basi, kama hiyo fikra ambayo umefikiria, je, ni ya mbinguni ama ya ulimwenguni?
is it of heaven or is it of earth? Hallelujah.
Haleluya.
Hiyo thought imekwambia hauwezi. Hiyo thought yenye inakuja katika maisha yako inakwambia usiweke biashara. Hiyo thought inakuja katika akili yako inakwambia hauwezi mfanya mambo ingine, watoto wako hawatafika wapi. What should you do? You capture it. You set your mind on the things of heaven, about the word of God. What does the word of God say?
Ni neno la Mungu linasema nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Please tell your neighbor, set your mind on the things of God.
Ambia jirani yako, weka fikra yako kwa vitu vya Mungu.
Do you know why we have fear in our life?
Unajua kwa nini tuko na uoga?
Do you know why we have anxiety in our lives?
Mbona tuko na wasiwasi katika maisha yetu?
And do you know why we have worry in our lives?
Na mbona tuko na shaka katika maisha yetu?
It is because we are not thinking the thoughts of heaven.
Ni kwa sababu tufikirii yaliyo ya juu.
We are not.
Hatufikirii.
Most of the time, 99.9%,
Kila wakati, 99.9%
we are walking on the earth.
tunatembea ulimwenguni,
We are thinking on the earth.
tunawaza ulimwengu.
Yes.
Hivyo
99.9% of our thinking,
99.9% ya fikra zetu
we are thinking, what are we going to eat?
tunafikiria tutakula nini, tutakunywa nini, tutakuwaje kesho,
What are we going to drink? How is it going to be tomorrow? Na kesho haijafika. Hallelujah. Hebu ambia jirani yako kesho haijafika.
kesho bado.
Sasa hebu muulize sasa, mbona unashtuka juu ya kesho? Swali. Hallelujah.
Haleluya.
That is why God gives us mercies, His new mercies daily.
Ndio maana Mungu hutupatia neema yake, rehema yake iliyo mpya kila asubuhi.
Hallelujah.
Haleluya.
Otherwise Mungu angenena atuambie nimewapatia rehema na neema, bas aweke full stop.
Hata Mungu hivi, kama sivyo Mungu angesema nimepatia neema na rehema once.
Why does he do it daily?
Mbona anafanya kila asubuhi?
Hallelujah. Ask your neighbor, why do you think he does it daily?
Uliza jirani yako, mbona unafikiria anafanya hivyo kila asubuhi?
Hallelujah. Because the Of today
Maana vitu vya leo
is not the things of tomorrow.
sio vitu vya kesho.
Hallelujah. It will be very hard for you to go through a complication today and tomorrow. By today evening, you will have known how to deal with it.
Itakuwa ni ngumu sana uendelee na shida leo na kesho, bali leo jioni utakuwa umepata suluhisho.
Hallelujah. So please tell your neighbor, think the thoughts of heaven.
Ambia jirani yako, fikiria fikra za mbinguni.
Mwambie, set your mind on the things above.
Weka akili yako kwa vitu vya juu.
We have become too carnal.
Tumekuwa kimwili sana, kimwili sana ya maisha, kimwili sana, hatuwezi tumiwa na Mungu, kimwili sana.
Too carnal for life. Too carnal for God to use us. Too carnal. Hallelujah. Please tell your neighbor, set your mind on the things above.
Ambia jirani yako, weka fikra zako vitu vya juu.
There are my neighbors there who are not talking.
Kuna majirani zetu,
Please talk to your neighbor. Tell your neighbor, set your mind on the things above.
weka fikra zako kwa vitu vya juu.
Hallelujah.
Haleluya.
My teacher one time, where I was in ministry some years, it is very rare
Mwaniambia ni chache sana
that the earth realm
ya kwamba ulimwengu
will have an answer for you.
ya kwamba ulimwengu utakuwa na jibu kwako.
She was telling us that if you have a problem on earth, it can only be solved
Alikuwa anatuambia ukiwa na shida duniani inaweza kusuluhishwa tu
by an answer from heaven.
na jibu kutoka juu.
And that stayed with me.
Na hiyo iliishi nami
That whenever I have a problem on earth,
nikiwa na shida ulimwenguni,
whenever I have a situation or circumstance on the earth,
nikiwa na hali ulimwenguni, najua
I know the solution is not on earth.
suluhisho haliko ulimwenguni, suluhisho iko mbinguni.
The solution is in heaven. And so what do I do?
Hivyo basi nafanya nini?
I set my mind on the things above.
Naweka fikra zangu kwa vitu vya juu.
I'm saying I set my mind on the things above.
Naweka fikra zangu kwa vitu vya juu.
That is where my solution is.
Hapo ndipo suluhisho yangu iko, na hapo ndipo suluhisho yako iko, kwa jina la Yesu.
And that is where your solution is. In the name of Jesus. Can you say hallelujah?
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya.
Nasema hallelujah. Set your mind on the things above.
Weka fikra zako kwa vitu vya juu.
Number three, when a thought that is not of God comes to your mind,
Ya tatu, fikra ambayo si ya Mungu ijapo katika akili yako,
replace it.
iweke, ibadilishe,
Replace it. Hallelujah. Replace it.
ibadilishe.
Amen. Philippians chapter 4, verse 8 to 9.
Wafilipi 4:8, mstari wa 8 na 9.
1, 2, 3. I love this translation. 1, 2, 3, can we go? And now, dear brothers and sisters, one final thing. Fix your thoughts on what is true, honorable, and right, and pure, and lovely, and admirable. Think about things that are excellent and worthy of praise. Hallelujah. When a thought comes to you, and it is not of God, it is a rebellious thought.
Fikra ijapo kwako na sio ya Mungu, ni fikra ya kuasi,
Please replace it.
ibadilishe.
Hallelujah.
Haleluya.
They have said I'm not going to make it.
Wamesema hautaweza,
Replace it with I will make it.
ibadilishe na nitaweza.
Hallelujah.
Haleluya.
And whatever you think is what you are going to talk.
Na chochote unachofikiria,
You are going to talk.
na hiyo ndio utazungumza ama kunena.
Let me say that again. Whatever you think is what you are going to speak.
Unachofikiria ndicho utanena.
Because out of the abundance, and the mouth speaketh.
Kwa hivyo kutoka kwa utele wa moyo
It is what is in you.
kinywa hunena. Ni kile kilicho ndani yako, ni kile ambacho unanena.
That is what you speak. And whatever you speak is what shapes your world.
Unachonena ni kile ambacho inatengeneza maisha yako.
Oh my God, I'm preaching so well.
Haleluya,
Hallelujah.
Utanena.
You can never speak what is not in you.
Huwezi nena kile ambacho hakiko ndani yako.
And whatever you speak is what shapes your world.
Unachonena ndio inaelekeza ulimwengu wako.
Hallelujah. Replace that thought.
Ibadilishe fikra hiyo,
Whatsoever things are good, whatsoever things are worthwhile, whatsoever things are noble, whatsoever things are praiseworthy, whatsoever things are honorable, please think on those things.
vitu vilivyo vyema, vilivyo vyema vya kufikiria, vilivyo vyema vya kuthaminiwa, vile vya kupendeza, vile vya kuheshimiwa. Fikiria kwa mambo haya yote.
Hallelujah. Ambie jirani yako, toa mawazo chafu kwa akili yako.
Toa mawazo chafu kwa akili yako.
Hebu mwambie tena, mwambie toa mawazo chafu katika akili yako.
Toa mawazo chafu katika akili yako.
And you know what affects whatever you think?
Kile ambacho kinaathiri kile unachofikiria ni kile unachosikiza, kile unachoona
It is what you hear, it is what you see, and it is what you do.
na kile unachofanya.
Hallelujah. You cannot stay ukiona Naija movies za Oga na witches.
Huwezi ishi
Everything that will happen in your life itakuwa witchcraft.
kile ambacho itafanyika katika maisha yako itakuwa ni uchawi na uganga.
Hallelujah. Hawezi shinda mchana mzima unaona Oga na witches. Hiyo tu ndio utaota usiku. Hallelujah. Pastor, nilikuwa na ndoto mbaya. Ulikuwa unaona nini ya kutoka mchana yote? Umekuwa ukifikiria nini mchana yote? Because listen to me, what is called your subconscious picks from what you have been seeing and whatever you have been doing and whatever you have been doing or whatever hearing throughout the day. Hallelujah.
Haleluya.
You cannot be watching pornography na uniambie usiku utakuwa na thoughts za spirit ya Mungu akikuongelesha.
Amen.
Let me say that because you have some smartphones.
Wacha niseme haya kwa sababu kuna siri.
You cannot be watching pornography and think at night there is anything that you are going to be there. Your mind will be full of dirty things.
Huwezi ukawa unaona sinema za ngono mchana mzima alafu usiku ukumbuke au utake kuona mema ya Mungu. Usiku utakuwa ni huo huo tu.
Can we talk, church?
Tuongee kanisa.
I say, can we talk, church?
Tuongee.
Because what has affected and is affecting our life is our thinking.
Kile kinachoathiri maisha yetu ni fikra zetu.
Baggage in, baggage out.
Uchafu ndani, uchafu nje.
You will never be better than the way you think.
Huwezi kuwa vyema kuliko jinsi unavyofikiria.
By the Spirit of God, the Lord is urging us now.
Kupitia kwa Roho wa Bwana, Mungu anatusihi sasa tubadilishe akili zetu.
We replace our thoughts. Hallelujah.
Haleluya.
Nasema hallelujah. The other thing that affects your thinking
Kinachoathiri fikra zako kingine ni wale ambao unatangamana nao.
is your association. Umeshinda na nani mchana mzima? Ulishinda na nani mchana mzima? Hallelujah. Wengine wetu tunashinda na watu wenye hawaongezi kitu yoyote katika maisha yetu. And so your mind that should be transformed, and the time that you should be using to transform your mind by the word of God is used listening and staying with useless people.
Na hivyo basi akili yako na muda na wakati ambayo unastahili kutumia kugeuza na kubadilisha maisha yako, unatumia wakati huo na watu ambao hawana faida katika maisha yako.
Brethren, it is better to stay in your house
Ni vyema kukaa katika nyumba yako
with you and the Holy Spirit
wewe na Roho Mtakatifu
than going out there
badala ya kuzunguka huko nje
and being with friends who add nothing to your life.
na kuwa na marafiki ambao hawaongeze chochote katika maisha yako.
The people you walk with affect the way you think.
Unaotembea nao wanaathiri jinsi unavyofikiria.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why the Holy Spirit is called a comforter.
Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa mfariji.
Why is he called a comforter?
Mbona anaitwa mfariji?
So that even if you are alone, you are not really alone.
Hata ukiwa peke yako, hauko peke yako haswa.
He is with you.
Yuko pamoja nawe, anaongea na wewe,
He is talking with you. You can have a conversation with him if you are feeling low.
unaweza kuwa na ushirika na yeye.
Hallelujah. I better spend my time sleeping.
Vyema nichukue muda wangu kulala.
Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, get used to being lonely.
Ambia jirani yako, zoea kuwa na upweke.
Come on, tell your neighbor, get used to staying alone.
Ambia jirani yako, zoea kukaa peke yako.
Hallelujah. Kwanza wengine wenu ni nyinyi mnaendaka kuwatafuta. Kutoka leo ukienda kutafuta mtu yoyote, wacha kureject katika jina la Yesu.
Ukataliwe katika jina la Yesu.
Hallelujah. Ati wewe ndio unaenda kutafuta watu ati wa kuongea. Kutoka leo kaa kwako, ufikirie juu ya maisha yako na ujaze fikira zako na uwepo wa Bwana, uone vile Bwana atakufanya. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Amen. Tell your neighbor, don't be a busybody.
Ambia jirani yako, si wa kutembea tembea bila sababu.
Amen. Na si wacha niwaonyeshe scripture. Second Thessalonians hapo mwisho. Hebu tuende hapo. Inakuwaga.
Wathesalonike wa pili,
I think hapo mwisho. Yes. Second Thessalonians huko mwisho. Learn to live quiet lives.
jifunze kuishi maisha ya utulivu.
Learn to live quiet lives.
Jifunze kuishi maisha ya utulivu.
Aha. Where are we? Eunice, please. Iko. Hata ungeenda tu hapo direct. Hallelujah. Hapo mwisho, hiyo scripture ya mwisho na huko. Second Thessalonians chapter, I think 3. Hapo. Yet we hear that some of you are living idle lives, refusing to work and meddling in other businesses. Aha, iko na 12. Ama imeishia hapo. Aha. We command such people and urge them in the name of the Lord Jesus Christ to settle down and work to earn their own living. Can you give us a message? Kama una mahali pa kwenda, kuja kanisani ukae pale, Mungu atakuongelesha. Hallelujah. Ndio hiyo, ndio hiyo. 1, 2, 3, hebu soma. Every one of us. And now we are getting reports that a bunch of lazy, good for nothing, are taking advantage of you. Do what? Aha. This must not be tolerated. We command them to get to work immediately. No excuse, no argument, and their keep. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah.
Haleluya.
An idle mind is the devil's workshop. Fill your mind with the word of God.
Jaza akili yako na neno la Mungu.
Fill your word with the good report of God.
Jaza fikra yako na ripoti nzuri ya Mungu na mema ya Mungu.
Fill your mind with noble thoughts. Can you say hallelujah?
Amen.
Nasema, can you say hallelujah?
Haleluya.
Amen. Unajua watu wengine hawamsomaji Biblia. Sasa mnataka kwenda kuanza na Thessalonians chapter 1. Inakuwa Thessalonians 1 and 2. Every scripture has something good.
Kila maandiko kina kitu kizuri.
Can you say amen?
Amen.
Nasema, can you say amen? What you allow, we are finishing. What you allow to constantly occupy your life ultimately becomes what you produce. You can never produce better than your thoughts.
Kile unachoruhusu kila wakati kukaa katika akili yako ndiyo utazalisha. Huwezi ukazalisha mema zaidi ya fikra yako.
Hallelujah. Brethren, it is important
Ni vyema wapendwa,
that we start working on our minds.
uanze kufanyia kazi akili na fikra zetu.
Very, very important.
Ni la maana sana.
Hallelujah. Nasema hallelujah.
Haleluya.
Then number 4,
La nne,
speak it out loud.
linene nje kwa nguvu.
Amen. Whenever
Mbaya
or a rebellious thought comes to your mind,
ama fikra la uasi ijapo katika akili yako, tafadhali
please speak the word of God loudly.
nena neno la Mungu kwa nguvu.
Amen. That is why Joshua is being told
Ndio maana Yoshua anaambiwa,
in the book of Joshua chapter 1 verse 8 NLT.
Yoshua 1:8,
Can we go there? 1, 2, 3, can we do? Can we read together? Study this book of the law continually. Meditate on it day and night, so that you be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all that you do. Can you give it to us in Message version? Aha. 1, 2, 3, can we go? And don't for a minute let this book of Revelation be out of your mind. Can you continue? Ponder, meditate on it day and night, making sure you practice everything written in it. Then you'll get where you are going. Then you will succeed. Whenever a rebellious thought comes to your mind,
wakati fikra yote ya uasi ijapo katika maisha yako,
please speak the word of God loudly.
tafadhali nena neno la Mungu kwa nguvu.
Amen. So what you'll be doing, you'll be canceling what is here
Kile ambacho utakuwa ukifanya, utakuwa ukiondoa yaliyo katika akili kupitia neno,
with the words, and those words will come to your thoughts.
na maneno haya yatakuja katika akili yako.
Can you say amen?
Amen.
Nasema, can you say amen?
Amen.
So, beloved of God, I'm saying beloved of God, we need to work on our minds.
Wapendwa wa Mungu, wapendwa wa Mungu, tunastahili kufanyia kazi fikra zetu.
Hallelujah. Dominate your thoughts.
Tawala fikra zako.
Let me say that again.
Wacha niseme tena,
Dominate your thoughts.
tawala, miliki fikra yako.
Don't allow every thought to come in.
Usiruhusu kila wazo ije katika fikra yako.
Don't allow every thought to settle in your mind.
Usiruhusu kila wazo ikae katika fikra zako.
Don't allow rebellious thoughts to stay with you.
Usiruhusu fikra ya uasi iishi na wewe.
Dominate your thinking.
Tawala, miliki fikra zako.
I'm saying dominate your thinking.
Nasema miliki fikra zako
In Jesus' mighty name.
kwa jina la Yesu.
Can you say amen?
Amina.
Nasema, can you say amen?
Amen.
Let's read the last scripture, Romans chapter 8 verse 6.
Warumi 8:6. Tusome maandiko ya mwisho.
Romans 8:6.
Warumi 8:6.
Aha, there it is. Aha. 1, 2, 3, can we go together? All of us. So, letting your sinful nature control your mind leads to death. But letting the Spirit control your mind leads to... So always the battle. Always the battle.
Kila wakati
The battle is between
vita iko kati ulimwengu na ulimwengu wa kiroho.
the world and the spirit world. So I ask us today,
Na wasii leo hii, nani atamiliki ama kushinda katika akili yako?
who will win in your life? Who will win in your life?
Katika maisha yako nani atakuwa mshindi?
Because the Bible is saying well that if you let your sinful nature, which is the body,
Biblia inasema kwa wazi, ukiacha mwili wako
and if you let your sinful nature, which is circumstance and the world thinking,
na hali yako ya uovu ya dhambi ambayo ni fikra za ulimwengu, itakuelekeza kwa mauti.
it will lead to death. But if you let your spirit control you,
Ukiruhusu roho akutawale,
and you can see it is a big S,
ni saa kubwa, ni Roho Mtakatifu.
that is the Holy Spirit. If you let the Spirit of God
Ukimruhusu Roho wa Bwana
to control your mind, then you will have life and you will have peace.
atawale akili yako, utakuwa na uzima, utakuwa na amani.
The book of Isaiah 6:26 verse 3.
Isaya 6 mstari wa 23.
The book of Isaiah 26 verse 3.
Isaya 26:3.
You will keep him in perfect peace,
Atakuweka kwa amani kamilifu
whose mind is stayed on you,
Yule ambaye akili yake iko kwako.
That is the scripture.
Hiyo ndio maandiko.
Hallelujah. Isaiah 26 verse 3.
Isaya 26 3.
You will keep him in perfect peace,
Utamweka kwa amani kamilifu
whose mind is stayed on you.
ambaye akili na fikra yake iko kwako.
I ask us, beloved,
Na wasii wapendwa, tafadhali fikra zako, akili yako iwe kwa Bwana.
please, your thoughts, your mind should be set on God. Amen. There it is. 1, 2, 3, can we go? All of us, you will keep in perfect peace all who trust in you, all whose thoughts are fixed on you. The work is
Kazi ni
intentionally,
kumaanisha, kumaanisha na kuamua.
intentionally Fix your thoughts on God.
Weka akili yako kwa Mungu.
Intentional thinking.
Chagua wewe mwenyewe.
Intentional thinking
Wazo la kuchagua
that your mind will be set on God.
ya kwamba fikra zako itakuwa kwa Mungu.
In Jesus' mighty name we are blessed.
Kwa jina la Yesu Kristo tumebarikiwa.
Have you received the word of God?
Je, umepokea neno la Mungu?
Can you give a clap